Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa nchini Tanzania, maonyesho ambayo yanafahamika kama maonyesho ya Sabasaba kwa sababu kilele cha maonyesho haya ni tarehe 7 ya mwezi wa 7. Na mwaka huu basi, mpenzi mtazamaji, tuko tena katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba kwa wewe ambaye unakuwa huko mbali na viwanja hivi, basi haukosi chochote ambacho kinaendelea hapa. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, kwa niaba ya Mwana Leonard Company pamoja na mimi Xavier Kapinga, nyuma ya kamera yupo Frenki Benjamini. Basi nikukaribisha sana katika kipindi hichi, uwe na sisi mwanzo mwisho, lakini kwa zile taasisi ambazo zitatamani basi kuweza kushiriki katika kipindi hichi, kuweza kurushiwa matangazo yao moja kwa moja kutoka katika viwanja hivi, basi wasiliana na sisi kwa namba ambazo unaziona chini ya runinga yako hapa. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa, maonyesho ya Sabasaba. Hivi sasa basi tuko kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania, na hapa basi kwa siku ya leo tumekuja kwa jambo moja tu, kuweza kuzungumza na wataalam basi wa kutoka Benki Kuu ya Tanzania watuambie maana halisi ya vitu viwili. Cha kwanza tunataka kufahamu maana halisi ya neno riba, lakini vile vile tunataka tufahamu nini maana ya uchumi wa kati na vigezo ambavyo vinatumika kutambulisha uchumi wa kati.
Mwaka huu tuko kwenye maonyesho ya Sabasaba kwa sababu tunataka kuwaelimisha wananchi juu ya majukumu mbalimbali ambayo Benki Kuu ya Tanzania imekuwa ikiyafanya, na hususan mwaka huu tunataka kuonyesha namna ambayo Benki Kuu inashiriki katika kuhakikisha kwamba Tanzania tunaingia kwenye uchumi wa viwanda na kwa ajili ya biashara na ajira endelevu. Riba maana yake ni kile kiasi au kiasi ambacho anatozwa mtu pale ambapo anaenda kuchukua mkopo. Inaweza ikawa pia riba ya amana, kwa maana kile kiasi ambacho anapewa pale ambapo anaenda kuweka fedha zake kwenye benki au pale anaponunua, anapojiwekeza kwenye rasilimali za kifedha. Katika soko la Tanzania ni kwamba riba zinaamuliwa kwa nguvu ya soko. Yaani ninaposema nguvu ya soko ninamaanisha ile uwiano kati ya mahitaji na upatikanaji wa huduma za kifedha ndio unaamua, uwiano kati ya mahitaji na upatikanaji wa fedha za kukopesha ndio unaoamua kwamba riba iwe kiasi gani. Na utaratibu huu wa kupanga riba ulianza pale ambapo Tanzania ilivyoingia kwenye ilipofanya maboresho katika sekta ya fedha miaka ya 90, mwanzoni wa miaka ya 90, ambapo kilichotokea ni kwamba serikali iliruhusu benki za biashara binafsi kuanza kufanya kazi, kwa sababu kabla ya hapo benki za biashara zilikuwa ziko chini ya mwavuli wa serikali, ambapo hata upangaji wa riba ulikuwa unafanyika kwa utaratibu ambao serikali ilikuwa imepanga kwa kuangalia vipaumbele ambavyo ilikuwa navyo kwa kipindi hicho. Lakini kutokana na mapungufu ya utaratibu huu, ambapo mojawapo ilikuwa ni ongezeko la mikopo chechefu, yaani mikopo mingi sana ilikuwa hailipiki katika ule utaratibu wa serikali kuamua kwamba sasa mikopo iende wapi. Kwa baada ya mabenki sasa kuruhusiwa kuanza, kwa maana mabenki binafsi, idadi ya mabenki iliongezeka na waliendelea kufanya biashara chini ya mwongozo wa sheria ya benki na taasisi za fedha. Benki Kuu inatambua kwamba mikopo ina umuhimu mkubwa sana katika uwekezaji na ukuzaji wa uchumi kwa ujumla. Yaani hata tunapozungumza uchumi wa viwanda, tunaamini kwamba watu wengi wanaoenda kuwekeza kwenye viwanda wengi wanachukua mikopo kwenye mabenki. Sasa kwa kutambua na kwa kuwa kumekuwa na kilio muda mrefu kwamba riba ziko juu, Benki Kuu imekuwa ikiendelea na imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na riba rafiki na riba ambazo zitawashawishi watu kwenda kukopa kwa ajili ya kuwekeza. Sasa nitalenga moja kwa moja kwa kuangalia zaidi yale maeneo ambayo yamekuwa yakitumika kama vigezo vya kuchaji riba za juu. Tukizungumzia kwa mfano swala la upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kukopeshea, Benki Kuu imekuwa ikiendelea kutekeleza sera ya fedha ambayo inahakikisha kwamba kuna ukwasi wa kutosha kwenye mabenki ili kuweza kuzifanya hizi benki kuwa na pesa ya kutosha kwa ajili ya kukopesha. Lakini kama mnakumbuka nilivyosema kwamba kuna vihatarishi ambavyo vinafanya pia riba zinakuwa ziko juu, ni kwamba Benki Kuu kwa kushirikiana na mabenki wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha kwamba wanapunguza kiwango cha mikopo chechefu ili kufikia kile ukomo ambao unakubalika wa angalau 5%. Na moja kati ya hatua kubwa ambayo Benki Kuu imechukua ni kuanzisha na kuendelea kushawishi mabenki kutumia kanzidata ya taarifa za wakopaji, ambapo ile inakupa historia ya mkopaji na kuona kama huyu mtu huwa analipa mikopo anapochukua au la. Hii inasaidia mabenki kufanya maamuzi sahihi kabla ya kumkopesha mtu ili wasije wakashindwa kulipa hiyo mikopo. Lakini pia Benki Kuu imekuwa ikizitaka benki kuandaa mikakati ya namna ya kupunguza mikopo chechefu. Halafu kwenye upande wa gharama za uendeshaji, Benki Kuu imekuwa ikiendelea kuzishawishi benki kutumia zaidi teknolojia ili kupunguza gharama za uendeshaji. Na kama mnakumbuka, mwezi Januari mwaka huu Benki Kuu ilitoa kama tamko kwa ajili ya kuzitaka benki kuangalia uwiano kati ya gharama za uendeshaji pamoja na kile ambacho kinapatikana, yani na kile kinachopatikana. Hivyo benki ikaamua kwamba Benki Kuu ikaamua kwamba kama benki ina uwiano wa gharama za uendeshaji kwa kiwango cha mapato unazidi 55% au mikopo chechefu inazidi 5%, basi benki hiyo haitaruhusiwa kutoa gawio au bonus kwa wafanyakazi wake. Mikopo chechefu inakuwa inatokana na namna ambavyo benki husika zinaidhinisha mikopo. Nadhani kila mtu anajua kwamba kuna wakati unakuta benki, especially wafanyakazi wa benki, unakuta wanafanya ujanja ujanja kwa kushirikiana na wakopaji, wana idhinisha mikopo ambayo aidha mkopaji hana sifa au hana dhamana ya kutosha kwa ajili ya kufidia ule mkopo kama itashindwa kulipika. Kwa hiyo kutokana na hili, Benki Kuu pia imekuwa ikiendelea kusisitiza kuwa wafanyakazi wa benki wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanafuata kanuni na taratibu ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Kila mwaka Benki Kuu ya Dunia imekuwa ikifanya tathmini juu ya maendeleo ya uchumi mbalimbali duniani. Na tunaposema uchumi wa kati, Benki ya Dunia imekuwa ikiangalia uzalishaji wa wananchi wa nchi husika popote pale walipo duniani. Kwa maana ya wanaangalia gross national income per capita, yani pato la mtu mmoja mmoja kwa wastani. Sasa mwaka jana Benki ya Dunia ilifanya tathmini kwa kuangalia vigezo ambavyo vimekuwa vikitumika kupanga hizi nchi katika uchumi wa chini, uchumi wa kati wa chini, uchumi wa kati wa juu na uchumi wa juu. Sasa mwaka jana Tanzania ilifanikiwa kuingia kwenye uchumi wa kati baada ya kuvuka kile kiwango ambacho kiwango cha chini cha dola cha uzalishaji wa dola 1,035 mpaka dola 445, na hii ilifanikiwa baada ya sisi kama Watanzania kufanikiwa kupata kipato, wastani wa kipato cha mtu mmoja mmoja cha shilingi cha dola 1,080 kwa mwaka 2019. Sasa taifa linapoingia kwenye uchumi wa kati inamaanisha kwamba wastani wa kipato cha mtu mmoja mmoja katika nchi husika kimeongezeka. Na kwa maana yake ni kwamba hata uwezo wa mtu mmoja mmoja kwa wastani umeongezeka. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kunakuwa na ongezeko la soko la ndani, lakini pia kunakuwa kuna kwa kuwa nchi sasa imeingia kwenye uchumi wa kati, ina uwezo wa kujiamulia mambo yake yenyewe, especially kwenye kujipanga kiuchumi. Nchi inakuwa inaaminika kwenye kukopesheka, kwa sababu nchi sasa inaweza ikapanga miradi yake ya maendeleo na kuamua kwamba tukope wapi na kwa vigezo vipi, kwa sababu sasa hata wale wanaotukopesha wanaona kwamba sasa hii nchi sasa hivi iko kwenye kiwango ambacho kinakopesheka. Uwezekano wa nchi kuingia kwenye uchumi wa kati na kurudi kwenye uchumi wa chini upo, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaangaliwa katika uzalishaji. Inaweza ikatokea hali ambayo itasababisha mporomoko katika uzalishaji katika nchi husika. Mathalani inatokea labda majanga haya makubwa makubwa ambayo yanaathiri chumi zetu kwa ujumla. Manake kama uchumi ukiporomoka kwa muda mrefu, manake kwa wastani ni kwamba watu watahama, kile kipato cha mtu mmoja mmoja ambacho kinatumika kama kigezo kitakuwa kimeshuka. Kwa upande wa Tanzania, kutokana na jitihada ambazo zimekuwa zikiendelea, maboresho mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea, ni kwamba uwezekano wa sisi kurudi kwenye uchumi wa chini ni kidogo sana.